Data Vision International ni kampuni ya Kitanzania ambayo ni imebobea kwenye masuala ya teknolojia, na mwaka huu tunatimiza miaka 20, na mpango wetu ni kufanya matukio ya kurudisha kwa jamii kila mwezi. Mwezi huu tupo kwenye taasisi ya Tumaini la Maisha ambayo ni taasisi inayojihusisha kulea na kuwatunza watoto ambao wanaugua ugonjwa wa saratani. Nia yetu ni kurudisha kwa jamii iwezekanavyo. Kila siku tunakuja na mipango mipya kurudisha chochote tunachoweza. Kwa hiyo siku ya leo wafanyakazi wote wamekusanyika hapa wa Data Vision International, tuko pamoja, tunasherehekea na watoto, walezi wa hii taasisi ili kuonyesha tu kwamba tunajali, na bila wao, bila walezi sisi tusingekuwepo na tusingefikisha miaka hii 20. Leo kuna vitu vidogo ambao wafanyakazi na kampuni tumechangia. Vile vile leo tunakula futari na hao watu, tupo nao pamoja kuanzia kama saa mawili iliyopita. Kwa hiyo wakati wa futari tutajumuika nao pamoja, then baada ya hapo kwa siku imeisha.
Labda ni vitu gani na ni gharama gani mnaotumia?
Gharama, kuna kitengo cha accounting ambacho kina deal na gharama. Samahani sana.
Sawa, kwa hivyo ukiangalia hili ni kundi maalum ambalo linahitaji msaada, na nyinyi mmejipambanua kama taasisi ambayo mnajihusisha mno na masuala ya teknolojia. Tuangalie basi, je, baada ya huu msaada mnaotoa ni kwa namna gani ambavyo mtatumia huo ujuzi ambao mnatumia kwenye taasisi yenu kuhakikisha watoto wananufaika?
Yeah. Well, katika taasisi yetu tuna solution mbalimbali ambazo zinagusa maisha ya kila Mtanzania, na katika taasisi kama hizi kwa njia yetu ya kutoa msaada kuna mfumo wa kukusanya michango mbalimbali ambao tunaanzisha. Kuna kampeni yetu inaitwa Tuko Pamoja, ni endelevu. Watanzania wanaweza kuchangia, na huu ni mfuko ambao unarudi kwa jamii na kwa ushauri wangu kwa taasisi zingine za binafsi pamoja na za kiserikali, naweza kurudia hapo eh? Yeah. Ushauri wangu kwa taasisi zingine za binafsi pamoja na za kiserikali ni kujitahidi sana kugusa maisha ya kila mtu kwa kadri ya uwezo wao. Sisi tunafanya kwa uwezo wetu, lakini tuna imani hii inakuwa ni kama changamoto kwa taasisi zingine kujihusisha na jamii zaidi, kwani bila jamii hawa ndio watu ambao wanatuzunguka. Bila wao, nadhani nishasema, bila wao sisi tusingekuwepo. Na management ya Data Vision pamoja na wafanyakazi tumejikita sana kwenye mambo ya kurudisha chochote tulicho nacho kwa jamii. Kwa hiyo kila siku tunakuja na njia mpya, tunajua taasisi gani zina matatizo, watu gani, hata watu binafsi tunawasaidia pia wenye matatizo mbalimbali na kufikisha. Kuna taasisi kadhaa ambazo tumefanya nazo au tumetoa misaada kwao. Mojawapo ilikuwa ni mwezi uliopita tulikuwa kwenye kituo cha kulea yatima kinaitwa Mwandaliwa, kituo cha kulea yatima kinaitwa Mwandaliwa ambacho kipo Bunju. Tulikuwepo kule na tukafanya kitu kama hichi, kutoa misaada mbalimbali, tukala nao chakula cha mchana. Kwa hiyo ni vitu vidogo ambavyo kwao vinaonyesha kwamba kweli kuna watu huko nje wanatu. Kuna watu ambao wako katika centers, nadhani nilishasema mwanzo, kuna kampeni ambayo inaendelea inaitwa Tuko Pamoja, ambayo iko pamoja na mfumo wa malipo ambao unaitwa M-Lipa. Katika hiyo Tuko Pamoja tunafanya kama ni mfuko wa michango, kwa Mtanzania wote anaweza akachangia kupitia simu yake. Na tulikuwa tuna ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa anaumwa ugonjwa small intestine. Small intestine yake ilikuwa imeziba. Kwa hiyo baada ya hapo ilibidi tujichange, Watanzania pia walichangia na kampuni pia ilichangia kwa kiasi kikubwa. Tukampeleka huyu binti anaitwa Mariam, tukampeleka India. Ilikuwa ni mwaka jana Novemba, akarudi around mwezi wa kwanza, na sasa hivi tunashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.